Tanga huko kuna dada mmoja anaitwa Batuli Ahmed. Wiki iliyopita ameshikiliwa na polisi, alikamatwa na polisi kwa tuhuma za kumchoma mtoto wake mdogo wa miaka 4 moto sehemu zake za siri. Yes. Na alivyomchoma akaenda kuwaonyesha wamama wenzake kwamba oh, amemchoma mtoto wake kwa sababu eti mtoto wake huyu wa miaka 4 hasikii, anazurura kila siku tu, yani ni mtundu, ana tabia mbaya.
Ah,
Kwa hiyo akaona kwamba kumkomesha mtoto huyu ni kumchoma sehemu zake za siri.
Oh my God.
Sasa wenzake wakamuuliza kwamba kwa nini sehemu za siri, lakini akasema oh, kwa sababu anaweza akaanza tabia mbaya. Tukauliza okay, sawa, kwa hiyo kumwadhibu mtoto kwa kumchoma sehemu zake za siri, hapo ndo utamfundisha kwamba acha tabia mbaya, sijui umeanza tabia.
ndio utamfundisha asifanye vitu vya ajabu.
Actually huyu mtoto ni wa miaka 4 tu by the way.
Wow.
Kwa hiyo sisi tukasema okay, sisi hapa kwenye table hatuna watoto, sawa, bado hatujabahatika kupata watoto, lakini pale tuna wadogo, tuna nieces, tuna nephews. Pale ambapo unaona mdogo wako au labda tuseme niece wako, nephew wako,
Mtoto wa jirani hata.
yes, ameanza tabia mbaya ambazo zisizo sawa.
Mm.
Let's say labda mtoto ana miaka 9, 10, 11, lakini ameanza tabia zile, utakuta labda yuko usiku kasimama na mwanaume huko, au yani unamuona tabia zake sio, yani ameanza, unajua ile foolish age ile, peer pressure inakuwa kubwa, foolish age.
Mm, mm.
Ukishafika kipindi kile umevunja ungo, wengine wanavunja ungo miaka 10, wengine 11. Sasa ile foolish age akianza yale matendo yale, sasa wewe una deal naye vipi? Dela, mdogo wako, niece wako, sasa hivi niece wako ana miaka mingapi?
The oldest one is 11. Now yuko, yani ukimwona maskini vidole vimeshaanza kusimama, unamwangalia, you're like, "Oh my God," lakini unakumbuka that age wewe mwenyewe ulivyokuwa unapitia, unaona tu watu wana kiss kwenye TV, unajishika, you're like, "Oh my God," like hisia unasisimuka, unajua eh?
Yes, yes. Yes.
You want that thing, eh?
You want that thing, not necessarily kwamba you want it, but it's what it is, lakini unasisimuka.
You don't even know what that is, lakini unasisimka.
Exactly. Thank you very much, Boke.
Boki alikuwa noma.
Not only Boke, a lot of children who go into adolescence, yani pale wanapotaka kupevuka, umeelewa, wanapitia hizi hormones, hawajielewi kitu gani kinachofanya nini, kinachoendelea kwenye mwili wao.
Yeah.
Kwa hiyo wenyewe they are so confused. Sasa unakutana na mtu mwingine anataka kumabuse huyu mtoto, umeelewa, mtu mkubwa, molesters. Kwa mfano hawa, huyo mtoto mdogo huyo wa miaka 4, sidhani kama yeye alikuwa anajua hii tabia kama sio kufundishwa na mtu, umeelewa? Juzi hapa tulikuwa tunaongea na producer, akawa anatuelezea story ya huko Danili kwamba kuna mtoto anaabusiwa, mamake anakuja kujua too late.